So nikawa na chat na ZCute, she's my girl, mimi ndo dada yao nini. Yes, nikanamuuliza, how are you? I want you for the show. Akaniambia she's not feeling good. Nitasoma alichoniandikia. Aliniambia kwanza hizi wiki kadhaa amejipa time kidogo ya kupumzika for interviews hadi pale atakapokuwa freshi kabisa kufanya. Bila shaka atakuja for the show. And I care about ile mtu anachopitia, you understand? I care about it. So nilimwambia atakapokuwa sawa atanieleza, na nimempa pole vile vile because I've been through depression. I've been there, na yangu ilisababishwa na kupoteza watu muhimu katika maisha yangu kwa mfululizo. Ilikuwa back to back, watu watatu wazito waliondoka duniani. So I was in shock. I was in a huge shock. I couldn't take it kabisa. So nili shut down, nasema both physical and emotional. Mpaka nimekuja kuheal na kukaa kwenye nafasi ambayo unakaa na kusema sasa hivi I feel like a human. Ilinichukua almost miezi 3. Na nilipumzika vitu vingi including kuwatangaza. I wanted off kabisa, hakuna kilichokuwa kinaweza kikanirudisha. Lakini namshukuru Diamond Platnumz alinirudisha kwenye media. Lakini kipindi kile nilikuwa niko kwenye depression hasa ya kupoteza. Mtu ambaye anakumentor, my mentor, like anakutengenezea maisha yakae sawa, like a friend, a father, best friend. Kipindi kile kilikuwa kigumu kwangu, nilipoteza watu watatu mfululizo. So I couldn't take it cause unakuwa huwaoni, umezoea kuongea nao, huwezi kuongea nao, nambari zao za simu unaziona, you can't even say anything, you understand? So at my side, it was really deep. It was very difficult. So I understand when someone anaona kabisa I need like time to heal. And I believe and it is what it is kwamba, healing is a process. You understand? Healing is a process and you got to go with it. You got to go with the flow. So nilimpa pole, nikasema leo nitaizungumzia mental health is real, guys. So kila siku interviews, lazima tuzungumze vitu kama hivi. Na kwa bahati mbaya sana mara nyingi havizungumzwi sana kwa uwazi na celebrities kwa sababu wanaona aibu. Mi naenda through mental health. Nilimuona pia back in the days, like it was last month if I'm not mistaken, Gladness Kifaruka, yule actress, alivyokuwa ame break down kupitia social media expressing struggles ambazo alizipitia baada ya kupata mtoto na alivyopata tatizo la mental health. So kupata mtu kama ZCute, very beautiful, mrembo, telling the world hasa kupitia digital media that I'm going through depression, it needs courage, I understand, lakini pia pongezi kwa kuamua kuongea ukweli wake. Sometimes you need to speak your truth so that your fans, ndugu na jamaa waweze kukuelewa, kwa sababu watu hawaelewi, lakini depression inaweza kukupotezea maisha. Hivyo vitu ni vibaya sana. Tumeona duniani worldwide, celebrities mbalimbali wakiwa wanajiondoa duniani, hasa wa South Korea huko kwenye matamthilia yale, even in America, mtu anajiondoa duniani kwa sababu amepitia challenges na kwa sababu kufurahisha mashabiki na mlazimu kucheka sijui nini. Hata kutokuwa na hela kunaweza kukuletea depression kwa sababu una deal with a lot of things at once, so inakuchosha. Hata kupitia kuwa broke, kupitia kutokufanya vitu ulivyokuwa unafanya inaweza ikakupa depression. So msongo wa mawazo sio kitu kizuri pia kwa unayenisikiliza, kama unao uondoe. Kwa leo I want to talk about mental health issues related pia na hizo issue ambazo ni depression. Ingawa kuna watu wanasema mental health haiingiani na depression. Bana, may believe depression inaingiana vitu vingi sana.
Lavidavi.